Mshabiki wa Simba Sports Club.
Leo mnacheza mchezo wa fainali, pengine yapi matarajio yako na upi mtazamo wako?
Mtazamo wangu mimi, tutawaheshimu kama watani zetu wote wakubwa, tutawaheshimu, lakini waje vizuri. Nachoomba mimi na malalamiko yangu haya siku zote. Haya maoni yangu mimi ya siku zote, naomba waamuzi wawe fair. Kwa sababu mechi zote walizotufunga baki to baki, ushanielewa, waamuzi wapo upande wao. Nachoomba mimi waamuzi wawe fair, wazijue sheria 17 za mpira ili tushuhudie soka safi.
Mbona umeanza kuogopa mapema?
Sijaogopa. Nimekuambia mtazamo wangu mimi.
Basi sogelea kamera hapo usikimbie. Pengine nini ambacho kinakupa shauku ya kwamba leo mnakwenda kushinda dhidi ya Young Africans?
Ya, timu yangu naiamini ipo bora. Ipo vizuri kila idara. Kila idara imetu. Naweza nikabato naye, na we mwenyewe mchambuzi umeshuhudia, au bwana mwandishi umeshuhudia mechi ya raundi ya kwanza wao walitupeleka Zanzibar, kilichotokea bila bila, lakini hata hivyo goli wamechukua wao, wameweka mfukoni kwa maamuzi yao ambao wanajua wao, kwa sababu Yanga Afrika ile timu mimi bado sijajua, kuanzia wao wachezaji hadi mashabiki wao, wanapofungwa hata goli ikiwa halali lazima mfuate mwamuzi.
Bila bila.
Watamfuata mwamuzi, watamzonga ili mradi wakatae, na maana hawakubali kufungwa. Sasa kuna timu ambayo isiyofungwa bwana, wakiona wamefungwa wakubali matokeo, weke mpira kati, waanzishe mpira. Kwa mimi nachoomba leo mwamuzi awe fair, azijue kweli sheria 17, alafu tuangalie mpira. Ndugu mwandishi,
Kwa upande wa mashabiki wa Young Africans wanasema kwamba sasa hivi Tanzania hakuna tena dabi. Wengine wanasema kwamba dabi ni kati ya Yanga dhidi ya Azam, kwamba wameshawafunga sana mpaka ile ladha ya dabi imeondoka. Wewe unazungumziaje hili?
Ujue mashabiki, umesema mashabiki wa Yanga, mashabiki wengi wa mpira hususan upande wa Yanga hawajui mpira una matokeo mangapi. Ushanielewa? Leo hii mshabiki huyo huyo wa Yanga, unanielewa vizuri, yeye anachoangalia katika timu yake apate matokeo. Hakubali kufungwa, hakubali sare. Leo hii kama unakumbuka ndugu mwandishi, walitoa sare kama mbili hapo wakitaka kumfukuza yule kocha. Mpaka wamemletea sijui kocha msaidizi, sijui Mwalini, sijui nani, sijui nani, wamejaza pale watu kibao. Unanielewa? Na kilichomstiri, yani wale kama ile dabi ya tarehe ngapi ilikuwa? Ya Simba na Yanga ya tarehe ngapi ilikuwa? Ya Unguja ile.
Miezi ya nyuma hapa.
Wiki ya nyuma, kama ile goli lingekubalika, yule kocha alikuwa kazi hana.
Goli la mwalimu.
Goli la mwalimu. Kocha yule kazi alikuwa hana. Sasa sisi tunachomwambia hivi, ndugu mwandishi, tunakanda mechi zote mbili. Ninachotaka mimi hapa, waamuzi wawe fair.
Sawa, nimeona umelia na waamuzi sana. Tuzungumzie kwenye mchezo wa dabi ambao unataraji kufanyika tarehe 3, ambapo waamuzi wanataraji kutoka nchini Morocco. Dabi hii inachezwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Pengine dabi hii kuchezwa kule imepoteza ule uhalisia na ule mvuto wa dabi.
Haijapoteza tena, mvuto ndio utakuwa mkubwa. Na mara nyingi shamba lolote likianzishwa, kumbuka ndugu mwandishi, hata miaka ya nyuma, michezo yote au mashindano yote mageni yakija, ukienda kwenye uwanja mpya Yanga waga haruki. Kwa yule mwache ajitetee kule, sisi najua tunaenda kumchinja. Na lakini tunaanza na leo. Muungano, tunaanza na leo. Unanielewa? Kwa hiyo haijatoa msisimuko wote, msisimuko upo pale pale. Na mimi kama mimi, uongozi wangu wa Simba Sports umenifurahisha sana mechi kupeleka Isamuhyo.
Unadhani pale Simba ni kitu gani ambacho kinalegalega kwa sasa hivi ambacho wewe kama ungepewa nafasi ya kukifanyia marekebisho ungeanza nacho?
Kwenye upande gani ndugu mwandishi? Kwenye
Aidha kwenye upande wa uongozi au kwenye upande wa swala zima la kiuchezaji, benchi la ufundi na kadhalika.
upande wa kiuchezaji, tukianza na upande wa uongozi, kwanza uongozi wangu ulifeli kuacha maplayer wale striker namba 9. Huwezi ukawa na striker mmoja mzawa, lazima angekuwa na mtu wa kuleta naye bato pale, hususan mmoja Aze Ateba au Mukwala, lazima mmoja angebaki. Kwa uongozi kwa pale ulifeli. Umeona? Na ndio maana leo hii mwalimu nafasi anapata zaidi ya 6, anategemea kushinda nafasi moja. Kwa hiyo angekuwa na mtu wa kubisha naye, hiyo angekuwa anaanzia benchi, anaingia yule mgeni, anakuja anacheza. Sasa hivi mwalimu yuko peke yake. Kwa upande wa uongozi ulifeli, na upande wa timu kama timu, kwenye usajili pia tulipepesa macho. Yaani dirisha dogo ambayo hata sisi mashabiki kidogo ndio limekuja kutupa imani ya timu yetu. Lakini dirisha kubwa tumeleta watu kwa mfano kama akina Kamara, muona bwana, Bado hawajatuonyesha kile walichokuwa nacho, unaelewa? Kwa hiyo tulileta watu wengi, lakini ambao nini hawajakuja kucompete kwenye timu yetu, na ndio maana walichangia hata kimataifa hatujafanya vizuri.